Maumivu yake yalikuwaje ndugu yangu?
Maumivu makali mno.
Okay.
Sana, kwa sababu sikuwahi kuchora tattoo kubwa kama hii.
Okay.
Yeah.
Maumivu yalikuwa makubwa sana.
Sana sana sana.
Kwa hiyo wewe ukikutana tu na Mayele maumivu yote yanakata.
Yanakata kabisa, yanakata kabisa.
Na unasahau.
Sure kabisa, nasahau kabisa.
Okay. Ndugu yangu 700,000 lakini pesa nyingi.
Ni kweli pesa nyingi, lakini nilijichanga changa kulingana na uwezo wangu, kwa sababu mchoraji naye aliniambia kwamba hiyo tattoo ni gharama, tattoo hivi na hivi, na hapa Dar es Salaam nikiwa mgeni hakuna namna. Nikasema sawa, haina shida. Mama kweli ameongea, mama yetu kweli yule ameongea. Lakini ukiangalia yale mashuti kweli ya Feisal anaweza akala ugali sukari. Yale mashuti tu, hebu jiulize yale mashuti mtu aleta ugali na sukari. Yale mashuti kweli. Mwamba anapiga mashuti hapa na mikoani kama kule.
Yes, bana ni time nyingine. Mimi naitwa Nicky Toze, najua mnanifahamu jirani yenu, mtu ambaye anafanya naonekana time hapa kwenye skrini yako si mwingine ni Danson K. Sasa leo majirani, nina moja ya story nzuri sana. Hii inahusiana na masuala ya michezo, nazungumzia mpira wa miguu. Nimekutana na moja ya shabiki wa mpira ambaye yeye tumeshazoea kuona wasanii ndio ambao wanachorwa tattoos na mashabiki zao, lakini huyu ambaye nimepata nafasi leo kukutana naye, yeye amemchora mchezaji wa mpira na si mwingine, huyu ni Mayele ambaye anachezea timu ya Yanga kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nitapiga naye story nyingi sana kwa sababu nimeona comments. Kuna zile comments mtu anakuambia kwa nini asingemchora mama yake, kwa nini asingemchora baba yake au ndugu yake yoyote huko, akaamua kwenda kumchora mtu wa nje kama mchezaji na vitu kama hivyo. Mshikaji niko naye hapa, tapata kumjua vizuri, lakini pia tapata kujua sababu yeye kuchora tattoo ya Mayele mchezaji wa Yanga na si mtu mwingine. Bro, mambo vipi?
Fresh kaka, niambie.
Mzuka mwingi.
Good kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Hapana.
Mbona utetemi? Okay. Nitegemea kwanza hapa mbwembwe nitaanza kutetema kwa sababu mwamba tunaye.
Hapana, niko fresh kabisa. Mwamba tunaye sana.
Mzuka ni mwingi. Wewe ni mtu wapi?
Mimi mtu wa Kahama.
Mtu wa Kahama.
Yeah.
Jina lako ni nani? Majina yako kamili?
Jina langu kamili naitwa Andrew Ladislaus Maduka, ila alimaarufu kwa jina naitwa Maduka Suti. Yeah.
Maduka Suti.
Yeah, Maduka Suti.
Ni unaishi hapa Dar es Salaam au upo Kahama hapa kuja kutembea?
Mimi naishi Kahama. Hapa Dar es Salaam nimekuja kwa issue moja tu, nataka nikutane na Mayele.
Okay.
Yeah.
Umekuja Dar es Salaam kwa lengo la kukutana na Mayele tu.
Yeah, kabisa.
Na kwa nini Mayele?
In short ndo mchezaji ambaye nayemkubali sana. Sana, yani ambaye mchezaji ambaye yuko moyoni mwangu, namkubali Mayele sana tu. Yeah.
Sawa, nianzie hapa kabla sijaingia kwa Mayele kabisa. Wewe ni mtu wa Kahama na umetoka Kahama kwa ajili tu ya kukutana na Mayele. Kahama unaishi na familia au unaishi wewe kama
Hapana. Siishi na familia, familia yangu iko pembeni kidogo, nina mtoto mmoja tu ambaye ni kuna mama mmoja ambaye nilifanikisha kuzaa naye. Tuna mtoto mmoja tu. Yeah.
ambaye mko naye Kahama?
Tuko naye Kahama.
Na Kahama unajishughulisha nini?
Kama mimi nashona suti. Yeah.
Maana Maduka Suti.
Ndio maana Maduka Suti.
Na ningependa pia kujua kwa familia yako, mkeo ambaye umemwaga umezaa naye, kuwa unakuja Dar es Salaam kwa ajili ya Mayele, yeye nini ambacho alikwambia?
Sikumwaga. Sikumwaga.
Kwa nini hukumwaga?
Yani familia yangu iko, yani siishi nayo. Tuko pembeni pembeni kidogo, kwa hiyo sikuona haja ya kusema kwamba nimwage, hapana.
Unalea mtoto tu.
Sisi tunalea mtoto tu.
Sawa, kuchora tattoo ya mtu mwingine kwenye mwili wako si kitu cha kawaida sana kwa sababu tunaamini kufa au mpaka ufute mwenyewe vitu kama hivyo. Sababu kubwa ya kuchora tattoo ya Mayele ilikuwa ni ipi?
Sababu kubwa ya mimi kuchora tattoo ya Mayele ilitokea tu pale endapo, yani ile kumpenda tu Mayele, nikasema kwamba hapa wacha nimchore. Kwa nini sichore tattoo yake ambayo haifutiki milele na milele? Kwa hiyo ikabidi kwamba acha nichore tattoo ambayo nitaishi naye Mayele milele na milele, hata moyo wangu utafanyaje, utafurahi. Ila ili hali inabidi kwamba niende wapi, Dar es Salaam, angalau nifanyaje, nikutane na Mayele ili nimuone moyo wangu furahi. Ndio ikapelekea kwamba mimi nimekuja hapa Dar es Salaam na takriban wiki mbili sasa. Yeah.
Umechora tattoo ya Mayele na umekuja Mayele kwa ajili ya kukutana naye.
Yeah, kabisa. Nahitaji kukutana naye.
Na Wiki mbili mpaka tangu umefika hapa.
Na wiki 2 toka nimefika hapa Dar es Salaam.
Na bado haujakutana na Mayele.
Na bado sijakutana na Mayele. Yeah.
Unategemea connection kupata kwa Mayele utaipata wapi labda?
Ni ngumu kidogo. Sababu imeniwia ugumu sana mpaka muda huu tunapoongea hapa sina connection yoyote kwamba nitakutana na Mayele vipi. Yeah.
Kufuatilia labda mashabiki wa Yanga wengine wale kindakindaki, kusogea kwa viongozi na nini kwa ajili ya kukutana nayo, ushajaribu hizo?
Hapana. Sijajaribu, lakini kuna interview ambazo zilifanyika mwanzo. Hususan walizipata, yani interview walizipata zile clip hivi na hivi, lakini bado sijapokea simu kwamba inahitajika kufanyaje uje hivi na hivi. Lakini kikubwa mimi nilichokuwa nakiomba ni uongozi wa Yanga na uomba aidha GSM mwenyewe, kwa nahitaji Rais Engineer angalau anipe nafasi nikutane naye, pia nikutane na Mayele. Yeah.
Umesha chora tattoo yake na tattoo huwa hazifutiki. Ukikutana na Mayele, ni vitu gani ambavyo unataka kumwambia?
Yani mimi raha yangu tu nikutane na Mayele. Yeah, lakini kitu ambacho nitamuomba Mayele ni kitu kimoja tu ambacho nimetoka nacho moyoni, najua kwamba mimi Mayele nikifika kule nitamuomba tu jezi yake yenye jina lake na namba yake namba 9 mgongoni. Sasa nikishaipata ile jezi, sio kwamba taivaa labda niipigishe jua hivi na hivi mpaka ipauke, hapana. Ile jezi mimi itakuwa ni tuzo kwangu. Nitaitundika ndani kabatini kabisa. Sababu mwamba namkubali mno. Yeah.
Kwa familia yako labda wanajua kuwa una tattoo ya Mayele?
Yeah, unajua?
Na nini ambacho walisema?
Hapana. Hawakusema chochote kile kwa sababu wananitambua mimi ni Yanga. Yanga lialia, Yanga damu damu sana. Wananitambua kwa jambo la kawaida tu. Yeah.
Sawa, tattoo hiyo ulicholewa ukiwa Kahama.
Tattoo hiyo nimekuja nikaichorea hapa Dar es Salaam. Siku ya kwanza, siku ya pili nikaichora. Yeah.
Imekugharimu pesa kiasi gani?
Pesa imenigharimu kubwa kidogo kwa sababu ya ugeni na huku, si unajua tena mtu anakuambia alafu kingine nilichokuangalia yule mchezaji ni wa bilioni nyingi sana. Kwa hiyo nikaona kwamba sio mbaya, nilitoa 700,000.
Okay. Tattoo ya Mayele umelipia 700,000.
Yeah.
Okay. Kwanza tuonyeshe hiyo au tuione hiyo tattoo ya Mayele ili huyu ambaye anatazama sasa hivi aone okay, sawa, tattoo ya Mayele hii ina thamani ya shilingi 700,000 za Kitanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaweza kutazama, yes, huu ni upendo, yes. Huu ni upendo, yes, wa shabiki huyu ambaye amechora tattoo ya Mayele. Naomba tusimame tuiangalie. Yes, kama ambavyo unaweza kutazama Mayele akiwa anatetema. Yes, tattoo ni nzuri of course. Mayele akiwa anatetema, lakini hapa kuna jina lake la Mayele. Kama ambavyo unajua Mayele ni mchezaji wa Yanga na ni moja ya wachezaji wazuri sana kuwahi kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jamaa ndo kama huyu anatetema na hii tattoo imemgharimu shilingi 700,000 ambayo jamaa nawe ni kitu gani ambacho anastahili. Maumivu yake yalikuwaje ndugu yangu?
Maumivu makali mno.
Okay.
Sana kwa sababu sikuwahi kuchora tattoo kubwa kama hii.
Okay.
Yeah.
Maumivu yalikuwa makubwa sana.
Sana sana sana.
Kwa hiyo wewe ukikutana tu na Mayele maumivu yote yanakata.
Yanakata kabisa, yanakata kabisa.
Na unasahau.
Sure kabisa, nasahau kabisa.
Okay. Ndugu yangu 700,000 lakini pesa nyingi.
Ni kweli pesa nyingi, lakini nilijichanga changa kulingana na uwezo wangu. Kwa sababu mchoraji naye aliniambia kwamba hiyo tattoo ni gharama, tattoo hivi na hivi, na hapa Dar es Salaam nikiwa mgeni hakuna namna. Nikasema sawa, haina shida.
Okay, sawa. Kaa chini basi tuendelee kupiga mastori mengine kuhusiana na tattoo. 700,000 ndugu yangu, kani nimefikiria hapa 700,000 hii 100,000 ya kwanza mpaka zinafika 7.
Kawaida. Kwa sababu ukiangalia yule mchezaji sio wa kawaida. Yule sio Kibu Denis. Yeah. Kwa sio Kiombo yule. Kwa ni Mayele, kwa kawaida sana. Hata ingelikuwa milioni milioni ngapi, kama ningelikuwa na uwezo ningetoa.
Kwa mtu okay.
Yeah.
Kuna kina Sakho huko.
Sako mchezaji anachezea wapi?
Simba baba, mbona kama unaruka?
Simba ya wapi?
Baba unataka kuniruka umfahamu Sakho. Na hujui timu gani anachezea?
Chezea wapi? Ligi gani? Yaani mchezaji wa timu gani?
Oh, Simba mjui Sakho? Mtu mbaya kabisa.
Simba iko ligi kuu ya Bongo hapa.
Hapa hapa kimataifa na wenyewe.
Hawa upande wa pili hao.
Ni hatari. Kumbe ile timu? Hakuna, yani hakuna timu pale. Kwa hiyo nikajua labda tuongelee labda hata Namungo, Geita Gold kule. Sasa kwa sio mchezaji wa kawaida sana. Yeah, kwa hajafika hadhi ya kusema labda awekwe, labda achorwe tattoo hivi na hivi. Sio unajua tena. Toka amefika hapa Tanzania amecheza misimu miwili mpaka sasa ana goli ngapi?
Kwa nini kumfikiria labda Feitoto na nini?
Unajua nimekwambia moyo. Yeah, kipenda roho. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi ninamkubali Mayele tu, yani short. Sina sababu ya kusema sana kwamba labda na kwa nini Yanga wote nawakubali. Yani sio kwamba siwakubali, wachezaji wote nawakubali. Hususan kuna wachezaji pale labda Aziz Ki, ile jitu lenye misuli 800, umeona. Wote nawakubali. Lakini ndio hivyo kwamba unaandafia nani? Mtu mmoja. Yeah.
Sawa, kwa marafiki zako labda komenti zao na nini hawaja kusema mshikaji mbona kama kapoteza na nini?
Wengi sana wamesema, si unajua Tanzania yetu bana. Wengi wamesema oh, mara hivi mara hivi, lakini unamshukuru Mungu tu kusema kwamba ni heri, kwa sababu moyo wangu mwenyewe, upendo wangu mwenyewe kwa Mayele hakuna namna utafanya nini.
Okay, sawa, Mayele tumeshamchora tattoo, tattoo imegharimu pesa za Kitanzania 700,000. Kufanya kwako hivi kuna kitu kingine ambacho unakitegemea labda pesa yako Mayele airudishe au GSM irudishe pesa yako na nini?
Hapana. Hapana, yani sitegemei kwamba pesa irudi wala hapana. Yaani mimi ninachokihitaji mimi nikutane tu na Mayele, nikutane na uongozi wa GSM, hususan rais wa Yanga, rais wa wananchi. Yaani namuomba sana, namuomba nipatie nafasi nikutane naye. Pia niweze kukutana na Mayele. Yaani sihitaji chochote kile kwamba eti oh labda hivi na hivi, hapana, siwezi. Yeah.
Tufanye pap Mayele yapo ushakutana naye, ni vitu gani ambavyo unamwambia?
Kitu cha kwanza ni kile kile nilichokisema, ile tuzo ambayo nahitaji mimi ya jezi. Kitu cha pili nitamuomba nimshonee suti. Ambayo suti ile hata siku akivaa, hata kama yuko na mke wake, atamwambia hii suti kweli imetoka maduka suti. Kile ndo nitamwambia, hakuna kingine zaidi. Labda tutapiga story zenyewe zitakuwepo, so kwamba eti hazitakuwepo, zitakuwepo. Yeah, kabisa.
Sawa, hao ambao wanakubeza na nini kwenye mitandao unawaambia nini?
Unajua hata maandiko yanasema shukuru kwa kila jambo. Nashukuru tu kwamba sababu hawajui walitendalo, pia hawajui jinsi gani mimi moyoni labda namkubali Mayele, umeona. Watu wengi ni wengi, sio kwamba labda eti sikuwahi kuchora labda hata mamangu, hapana. Mamangu ni ametangulia mbele za haki, na pia hapa nimeshamchora, nimeshaandika kwamba RIP mama, I love you Meila ambaye ni mwanangu, afu maduka suti. Sio kwamba eti sijachora mamangu, sijamchora babangu, hapana. Maana wengi wanasema wewe usingemchora hata mamako hivi hivi. Hapana, kawaida tu lakini. Yeah.
Umetoka Kahama mpaka Dar na una wiki mbili sasa hivi hapa. Umefikia kwa nani au unakaa kwa nani?
Kidogo ilikuwa changamoto. Nilifika nikafikia hizi gesi za kawaida. Nimekaa baadaye, baada ya hela kuanza kukata pocket money yangu, ikabidi nitafute tu rafiki yangu. Mpaka sasa hivi hapa nipo tu nimekaa kwa rafiki yangu. Japo mambo yameanza kuwa magumu sana sana sana, na kila ambacho nilikuwa bado nakitegemea naona bado ni kuna ugumu kidogo hivi. Kwa hiyo mpaka muda huu naombeni Carrymastory nisaidieni sana. Nisaidieni kufikisha ujumbe kwa GSM. Saidieni kufikisha ujumbe kwa rais wa Yanga Engineer Hersi. Naomba rais, nakuomba nipatie nafasi nikutane na wewe pia nikutane na Mayele. Na wakubali sana GSM. GSM ndo amefanya mpaka Yanga imefika hapo tulipo sasa hivi. Yeah.
Sawa, na kwa Watanzania ambao wanakutazama wana Yanga kindakindaki, ni kitu gani ambacho unawaambia?
Wanayanga wenzangu wenye akili wenzangu sasa maana yake hapo nitawaambia kwamba hivi, na kitu ambacho nawaahidi, ubingwa tayari tunabeba mara 10 tayari tumeshabeba, umeona. Na kingine wategemee Mayele kubeba kiatu cha dhahabu. Yeah. Kingine kimataifa. Unajua unapokuwa na wachezaji wa maana kidogo, hapo katikati una Mudathir Yahya Bobosi, jambo la kawaida. Japo watu hawakujua kwamba labda ni Bobosi gani ambaye anakuja, umeona, ni Mudathir Yahya Bobosi. Yule ni fundi, umeona, huku na upande huku na Aziz Ki, una Jezi Morocco. Unataka uniambia finali tusifike makundi na ligi kimataifa? Lazima tutoboe, finali tunatoboa. Yeah.
Sawa, Mayele akiondoka Yanga na sisi pia tunaondoka Yanga, tushabiki tena Yanga.
Yanga nitaishabikia.
Tena sana na siwezi kuacha, lakini nitaenda naye mpaka huko atakwenda. Aende Chelsea nitaenda naye. Labda aende Man U. Kidogo nitawaza.
Vipi kama ataenda Simba?
Haiwezekani. Haiwezekani. Unajua ni kitu ambacho hata yeye, hata kama ni mtu tu ambaye kidogo akili yake imeyumba hawezi kukubali.
Mwanangu unanyonga.
Kawaida kwa sababu ukiangalia, haya aende Simba apigwe pasi na nani? Kibu Dennis. Mpira wa kichwa anapigia wapi? Hapa. Mayele atafunga vipi pale? Unaona? Kwa anaangalia nayo timu. Yaani kwa sababu hapa Mayele kwa sasa hivi hapo fikia. Labda aende Chelsea. Al Ahly. Hizi timu ambazo anaweza acheza sasa hivi. So sijui Simba, umesema Simba, sijui timu gani hata sielewi. Yeah.
Sawa. Ningependa nisikie comment yako kwenye hili ambalo linaendelea sasa hivi, swala la Feitoto. Tunaona mama yake amezungumza vitu vingi sana, issue ya kula ugali na sukari na vitu kama hivyo. Kama shabiki wa Yanga una lipi la kuzungumzia kwa kile ambacho mama Feisal alikizungumza, lakini pia kwa vile ambavyo sakata linaendelea la Feisal Toto?
Unajua hiyo issue nimeisikia mama kweli ameongea, mama yetu kweli yule ameongea. Lakini ukiangalia yale mashuti kweli ya Feisal anaweza akala ugali sukari. Yale mashuti tu, hebu jiulize yale mashuti mtu aleta ugali na sukari. Yale mashuti kweli. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu cha uongo, yani ni uongo kabisa ambao umekisiri sana, ni kitu cha uongo. Mwamba anapiga mashuti hapa na mikoani kama kule. Unaona? Alafu leo ale ugali na sukari kweli? Tabaka hatuwezi kujua. Unaona, kwa sababu sisi tunachunguza sana lakini hatuwezi kujua mkataba wake. Yeah.
Mama akasema ujue kweli.
Kola kula sukari kweli.
Mama akasema unajua ugali sukari wewe.
Yule mzuri wa Aziz Ki yule ni wa kula sukari. Ugali sukari yule.
Sasa ziki tofauti.
Kwa hiyo yeye alikuwa kambi yake tofauti ambako wanapikia ugali sukari. Unajua mama kiukweli mama naye amezingua. Umeona kweli angeongea kitu cha kweli tu kabisa kwamba hivi na hivi, labda kuna kitu kingine kama kuna kuongezwa mkataba hivi na hivi na kuhusu hela. Kwa sababu naamini Feisal kapendeza akiwa Yanga. So leo hii kweli anze GSM wapo. GSM kabisa GSM. Oh, ugali sukari sijali kula wapi, labda Zanzibar huko.
Basi sawa, tumepiga story nyingi sana. Ningependa nisikie neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, wana Yanga, lakini pia mashabiki wa mpira, neno lolote lile.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki wana Yanga, najumlisha nao uliowaweka hao, sijui timu gani hata sielewi. Hiyo timu ya kina Kibu na Kiombo. Nashukuru sana, pia naombeni support yenu. Nahitaji nifikie pale moyo wangu unapohitaji. Nawapenda na ninawapenda sana. Watanzania wote nawapenda. Yeah.
Kama Mayele amepata nafasi ya kuitazama hii, nini unamwambia?
Mayele akipata nafasi ya kuitazama, pia kunitazama mimi, namwambia nampenda Mayele. Namkubali sana uchezaji wake. Respect sana. Hivyo nahitaji kukutana naye. Yaani hilo ndo ombi langu, yaani naombeni mnifikishie taarifa, ombi langu mimi ni kukutana na Mayele pia na rais wa Yanga.
Basi sawa, nadhani nimesikia kila kitu ambacho kijana huyu, shabiki huyu amekizungumza kuhusiana na upenzi wake wa mpira, lakini pia mapendo alionayo kwa mchezaji huyu wa Yanga Mayele ambaye amemchora tattoo nyuma ya mgongo wake, lakini pia amesema kiasi ambacho kimemgharimu kwenye tattoo hiyo ni shilingi 700,000. Mimi ningependa nione comment zenu hapo chini kuhusiana na kitu ambacho amekifanya kijana huyu, lakini pia mumsaidie kwa vile ambavyo nyie mnaweza, kwa sababu amesema ndoto yake ni kukutana na Mayele, lakini pia GSM. Najua wewe ambaye unatazama una nafasi kubwa, wanasema usimdharau ambaye unamjua. You never know, wewe unaweza ukamshika mkono ukamfikisha pale akutana na Mayele, akipata jezi tu roho yake na inafurahika, anafurahi na vitu kama hivi. Bana, mimi niwashukuru. Kitu ambacho nataka nikukumbushe ni kusubscribe tu hapo chini Carrymastory TV ili kuendelea kupata mastori yote ambayo tunakuwa tunawasogezea. Until next time. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.